Atakuja tu namngoja. Eh.
Mwenye anakuja tu wewe unamngoja.
Yes. Nataka msee mwenye amechoka, mwenye amechoka kudanganywa. Eh, mwenye anajiheshimu. Lakini na sinanga bahati ya kupata raia. Hata kama askari atakuja, akuja askari mwenye anajielewa. Kwa sana sana patanga maskari. Sijui. Lakini akuwe mwenye amejielewa, mwenye ameamua maisha. Na sitaki to date sana. Tunanipeleke kwao kwanza. Eh.
Unataka ule mtu anakupeleka kwao.
Eh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Marian.
Marian, umetoka wapi?
Kawangware.
Wewe ni msee wa Kawangware? Nyumbani ushago ni wapi?
Kisii County.
Wewe ni msee wa Kisii? Uko na miaka ngapi?
Kuna 32.
Uko na 32 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa poa.
Sasa utasonga hapa, si ndio? Ni aje?
Niko fiti.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Marian.
Unaitwa Marian. Marian, umetoka wapi?
Kawangware.
Wewe ni msee wa Kawangware? Nyumbani ushago ni wapi?
Kisii County.
Wewe ni msee wa Kisii? Ehe, salimia hata nyumbani na lugha ya nyumbani.
Nakimogote.
Ana kimokotewa. Ehe, alafu unajibu aje?
Mbuyande.
Wanasema mbuyande. Ehe. So Marian, uko na miaka ngapi?
Kuna 32.
Uko na 32 years. Hapa Nairobi unasema unakaa Kawangware, si ndio? Ehe. Do you have maybe a kid?
Yes.
Uko na mtoto? Kijana, msichana?
Kijana.
Uko na mtoto kijana. Uko na hapa Nairobi ama ako nyumbani?
Niko na yeye.
Uko na yeye hapa. Haya, baby daddy maybe anashughulikianga mtoto ama ni wewe unashughulika?
Hata sitaki kusikia.
Eh?
Sitaki kusikia.
Unataka kusikia. Sasa wewe ndio unashughulikia?
Mm.
Ehe. Sasa fanya hivi Marian, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme maybe mbona ulini inbox?
Nataka msee mwenye amechoka, mwenye amechoka kudanganywa. Eh.
Ehe, unataka ule msee mwenye amechoka na amechoka kudanganywa.
Yes.
Ehe. Sasa fanya hivi Marian, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme maybe in your last relationship nini ilifanyika ni case kupata jamaa mwingine asirepeat the same same mistake.
Huyu jamaa alikuwa na wanawake wengi. Mm. Sasa sitaki tena mwenye ako na wanawake wengi. Eh.
Ehe, alikuwa na wanawake maybe uliwapata ama?
Nilikuwa nawaona. Hadi amezaa nao. Eh.
Kuna wenye amezaa nao wangapi?
Kama wanne.
Wanne? Alikuwa amekuoa ama mlikuwa mna date?
Tulikuwa tuna date for 10 years.
Mlikuwa mna date for 10, mli date for 10 years?
Yes.
10 years bwana, kwani mmeamua kufikiria muamue kukaa pamoja? Ama mlikuwa mna date kama mko pamoja?
Ako kazi, yani kama tulikuwa kama tumeoana kwa alikuwa kazi mbali. Eh.
Oh, alikuwa kazi ya mbali.
Mm. Alikuwa polisi. Eh.
Oh, alikuwa karao. So unasema kwa hiyo miaka yote alikuwa amepea madem karibu wanne pia ball.
Yes.
Na alikuwa anakushughulikia akiwa mbali ama ni wewe ulikuwa unashughulika?
Ah, hapo wakati alikuwa anashughulika.
Saa hii haya mliachana maybe lini?
Kutoka 2019.
2019. 2019, so ni wewe ndio umekuwa tu ukishughulikia mtoto.
Yes.
Ehe, mtoto ako na miaka ngapi?
Na miaka 7.
Ako na miaka 7. Ehe. Haya, Kawangware unafanyanga nini?
Nafanyanga business ya kuuza mboga, vitunguu. Eh.
Ehe, uko na business huko ya kuuza mboga na vitunguu. By the way, kujituma ni muhimu, si ndio?
Ni kweli.
Ehe. Haya, huko kuna specific place watu wanaweza kutafuta tukupigia hapa debe ama ni place yani wewe unachapa tu?
Ni place tu naweka tu biashara penye naishi. Eh.
Oh, penye unaishi. Ehe. Sasa fanya hivi Marian, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, unataka mtu anakaa aje?
Nataka mtu mwenye amekomaa, mwenye ameokoka, mwenye anajiheshimu. Lakini na sinanga bahati ya kupata raia. Hata kama askari atakuja, akuja askari mwenye anajielewa. Kwa sana sana patanga maskari. Sijui. Lakini akuwe mwenye amejielewa, mwenye ameamua maisha. Na sitaki to date sana. Eh.
Utaki mdate sana. Qualification zingine maybe ama ni hizo tu?
Ni hizo tu na nipeleke kwao kwanza. Eh.
Unataka ule mtu anakupeleka kwao.
Eh.
Ehe. Guys mazen, kama uko hapo nje unasikia venye Marian anasema unataka ni connect na yeye, ni box hapo WhatsApp 0795968188. Niambie senda mazen, nimeona Marian ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Atakuja tu namngoja. Eh.
Mwenye anakuja tu wewe unamngoja.
Yes. Eh.
Guys mazen, unasikia venye Marian anasema.